Hofu na wasiwasi vimeendelea kutanda kwa Zari the Boss Lady, na hii imetokea baada ya Zari kuonekana kuwa yuko na hofu kubwa sana ama kutokuwa na imani katika mahusiano yake kimapenzi na Dark Stallion ambaye ni mpenzi wake mpya kabisa, na mambo akawa ni mengi kinoma noma, kila mtu akawa anazungumza la kwake kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Na of course unapomtaja Zari lazima utamtaja mpenzi wake ambaye ni Dark Stallion. Sasa mambo akawa ni mengi pale ambapo inaonekana kabisa Zari amepoteza imani kwa mpenzi wake huyu mpya ambaye anajulikana kwa Dark Stallion. Sasa kupitia IG yake ameandika vitu vingi sana, na moja kwa moja Kurungu akasema kwamba kile ambacho amekiandika basi kuna tofauti kubwa sana ambayo inaendelea kati ya Zari pamoja na Dark Stallion, ama kuna namna ambayo Zari anaona kama Dark Stallion yuko katika mbio za kwenda kumchiti. Yaani anazungumzia kwamba uaminifu umepotea kabisa, umekuwa zero kwa Zari ukizungumzia kwenye ishu yake ya kimahusiano ya kimapenzi na Dark Stallion. Sasa mambo ni mengi kinoma noma, lakini muda ni mchache. Sikiliza, hakikisha una subscribe pia una like na kucomment kupitia KIM Media, kwa sababu hii ni simu yako pekee kabisa ambayo inakusogezea zile story zote kali, story zote hot ambazo zinafanya vizuri kinoma noma kwenye social media na kusogezea, alafu pia unapata time nzuri ya kuenjoy kile ambacho kilichokuwa bora na sahihi kwako, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Sasa sikiliza, aliyekuambia naye sikaambiwa. Mimi nimeambiwa nikwambie hivi, utatisha kinoma noma kama pale ambapo utasubscribe. Kwa wewe ambaye unaitazama video hii kwa mara ya kwanza kabisa, utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu point ya msingi kabisa kusubscribe, unakuwa kwanza kabisa kupata matukio yote makali ambayo yanafanya vizuri kwenye social media, lakini pia chochoro zote za nchi ya Tanzania. Of course tunahakikisha kwamba nakusogezea kile ambacho kilichokuwa bora ama nakumilikisha kuwa ni ya kwako kabisa. Asante sana kwa kuchagua KIM Media, asante pia kwa timu yako umetisha kila mwanaume nyuma kipaza. Naitwa Otman Rogers, asante na karibu sana. Bana, miongoni mwa kapa ambazo zinazungumziwa sana kwenye midomo ya watu mbalimbali nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka nchi ya Tanzania, pale ambapo kwenye uhusiano huu wa kimapenzi kati ya Zari pamoja na mchumba wake ambaye anajulikana kwa jina la Dark Stallion, mambo ni mengi kinoma noma na muda umekuwa ni mchache, vile ambavyo wanaonekana kabisa wapo na mapenzi ya dhati kabisa wawili hawa, na mambo yamekuwa ni mengi pale ambapo tumeona kabisa mapicha picha yamezidi sana kwenye mitandao ya kijamii yakimuonyesha Zari yupo na mpenzi wake ambaye ni Dark Stallion. Kama unavyojua bana, sasa hivi mapenzi yamekolea kinoma noma, na tunajua kabisa safari hii asilimia za mtu mzima Diamond kama zimepotea kabisa. Yale matumaini ya kusema kwamba Diamond inawezekana ipo siku atarudiana na Zari, matumaini yamepotea sana kwa wakurungwa mbalimbali. Wakurungwa anasema kwamba sasa hivi Zari ameamua kumpa moyo wake kabisa Dark Stallion, vile ambavyo tunaona, kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma. Mahusiano ya kimapenzi, ujue kuna nafasi fulani hivi ambayo mtu akipewa huwaga anaitumia vizuri. Inawezekana kwamba ile nafasi ambayo amepewa Dark Stallion akaona kwamba sio nafasi ya kuipoteza kabisa, akaifanyia vizuri kabisa kuhakikisha kwamba basi Zari anaendelea kukaa katika mahusiano ya kimapenzi na yeye, na hivi ndivyo ambavyo inaendelea kuwa, kwa sababu Zari inaonekana yuko na furaha time yote na vitu vingi sana anaviandika. Kwa namna moja ama nyingine anaonyesha kabisa na uhitaji sana ama anamhitaji sana Dark Stallion kuendelea kuwa naye sana na sana na sana. Sasa kupitia IG yake Zari aliandika vitu vingi sana, na hiki ambacho amekiandika kikawashtua kurungwa wengi sana kusema kwamba labda sasa hivi Dark Stallion yuko katika namna fulani hivi ambayo inaonekana kwamba sio mwaminifu, ama kuna issue ya kuchiti ya Dark Stallion ambayo inamfanya Zari akaona kama kuna namna ya kusema hapa, na kile ambacho amekiandika watu wakasema kwamba yes, hapa kuna namna fulani hivi ya kutokuwa na imani kwa yule ambaye yuko naye katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa kupitia IG ama Insta story ya kwake Zari aliandika kama hivi: nobody else, I hope we never change, I hope we stay the same. Sasa kile ambacho amekiandika akasema kwamba yani vyovyote vile kwamba ana imani kuwa kamwe hawawezi kubadilika, kamwe watakaa pamoja. Kwa hiyo kuna kitu ambacho amekionyesha kabisa Zari kwamba wao wawili kwamba hawatakuja kubadilika, na vile ambavyo maneno yamekuwa ni mengi kinoma noma kusema kwamba mtaachana tu mwaka huu 2021, basi mtaachana tu kwa chochote kile ambacho kinaendelea. Watu wakasema kwamba kama uliweza kuachana na mtu mzima Diamond, basi kwake Dark Stallion sio issue kubwa sana kusema kwamba mtashindwa kuachana. Kwa hiyo mambo akazidi kuendelea, lakini mwisho wa siku Zari akaamua kupiga bomu lake hili ambalo ametupiga kupitia mtandao wa kijamii kusema kwamba ana imani kabisa hawatakuja kubadilika katika maisha yao ya kimahusiano yao ya kimapenzi. Kwa mambo ni mengi kinoma noma, alafu muda ni mchache kwa kile ambacho amekizungumza Zari. Sasa right now unaweza kunishushia comment yako kile ambacho umekisikiliza na kutazama kupitia KIM Media, ukaniambia kwamba wewe unaona kabisa hii kapo kati ya Zari pamoja na Dark Stallion inaelekea wapi, ama unaona kabisa basi kuna kipi ambacho kinaendelea, yani kwamba unaona kabisa hii kapo kati ya Zari na Dark Stallion, lakini pia kapo ya Zari pamoja na Diamond. Ipi kapo ambayo ipo bora sana kwako? Comment yako ni muhimu sana kwa kile ambacho utakuwa unakitazama kupitia KIM Media, lakini nikumbushe muda huu hapa kuwa kama una biashara yako usikae kinyonge, yani ukawa unalaumu watu kibao ama ukawa unalalamika ama ukahisi umerogwa. Sikiliza, hakikisha una brand biashara yako kwa kutufuata sisi KIM Media kutangaza biashara yako ili biashara yako ifike nafasi fulani hivi nzuri ambayo inaweza kukusaidia pia kukuza kile ambacho unakuwa unakiamini. Targeti zako katika mwaka 2021 hakikisha unakamilisha na KIM Media, kwa sababu sisi tunakupa nafasi nzuri ya kukamilisha kile ambacho wewe unahitaji. Kupitia KIM Media tunakupa nafasi ya kublandi biashara yako na biashara yako inaweza kukua zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unaamini, si ndio? Mambo ni mazuri kila mara uendapo, basi utatangaza na sisi kupitia KIM Media, lakini pia unaweza kutufollow kupitia mitandao ya kijamii, kupitia pale Instagram tunatumia kama KIM Media 2 ama KIM Media 5. Sasa ukiandika hivyo unatufollow pale, pia unaweza kupata update zote zile ambazo zinatuhusu sisi. Lakini pia unaweza mimi kunifuata kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, natumia kama MC Orman. Kama kawaida tunabonga pale maswali yote. Kama chochote kile ambacho unajiuliza kuhusiana na mimi, basi nifuate kupitia Instagram, tunabonga alafu tunazungumza vingi sana, si ndio? Mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Alikwambia sina kaambio, usisahau kusubscribe mtu wangu, utakuwa umetisha kidogo manoma. Asante kwa time yako, kwa heri kwa sasa.